Baby, kila siku unaniambia tutaenda kwenu, tutaenda kwenu, lakini hakuna siku ambayo umeenda kunitambulisha kwenu.
Usijali kabisa, mimi nitakupeleka kwetu nyumbani, utajitambulisha na watakujua. Nimeshakwambia, mimi nyumbani yupo baba tu, mama hayupo, kwa hiyo tunafanya utaratibu ili tuende.
Kwa hiyo, hilo swala la kusema mara baba yako yupo, mama yako hayupo, mimi nahusikaje? Mimi nataka nije kwenu nitambulishwe ili wanijue.
Usijali, basi tupange safari ili twende.
Mimi napenda twende siku ya Jumapili. Naona ndo itakuwa ni siku nzuri.
Sawa tu, unadhani mimi ninapinga? Jumapili basi tunasafiri, tunaenda kijijini, tujiandae tu. Oya Chode, mimi hapa Jumapili najikataa, Jumapili naenda bushi.
Oi, bushi tena kuna soo gani huko? Unajua nini Chode? Si Bi Halima nataka nimpeleke maskani kwa mshua nikamtambulishe. Ah, mwanangu, serious, ndo unachukua jiko Bi Halima, Bi Halima huyu kizee, bi kizee unataka kumuoa. Oya Chode, mimi nakumaindi kisee yani. Yaani wewe muda wote tu ni kuongelea Bi Halima ni bi kizee, bi kizee. Ah, mambo gani hayo? Basi tujikatae tu. Baba, niliongea nawe kupitia simu kuwa leo hii nitakuja kukutambulisha mke wangu, na huyu mbele yako ndio mke wangu mtarajiwa. Ah, ni vizuri na nimependa. Ah, mwanangu, mimi sina neno, nitaongea nini tena? Lakini nakuomba, embu nakuomba, njoo tuongee kidogo hapa pembeni. Mwanangu, mke wako anafanya kazi gani? Anasuka. Kwani mkeo ana hela sana? Hapana baba, mbona maswali mengi? Sijajua watoto wa sasa hivi mna kasumba gani? Maana umeoa mzee sana, yaani uliyemuoa na hayati mama yako ni zaidi ya hayati mama yako. Mwanangu, umeoa mzee sana, nilijua labda ana hela, unataka hela zake, lakini hata hela hana. Sasa huyo unayemwita mkeo, si hata mimi ninatakiwa nimsalimie shikamoo? Yaani ni zaidi yangu, hata ningekuwa mimi naoa, siwezi oa huyo, naona kabisa amenizidi umri. Baba, lakini mimi nampenda ujue. Mwanangu, unafikiri unampenda huyo mwanamke amekuroga, 100% umelogwa mwanangu, embu stuka. Fredi, fanya kitu kimoja, mwambie aende, aondoke.
Mbona mnaitana mnaongelea pembeni? Vipi, kuna nini kwani?
Ah, sijui nikwambieje, yaani hapa kuna tatizo limejitokeza. Kwa kweli baba hajafurahia kabisa mahusiano yangu mimi na wewe. Eti kuwa wewe ni mzee na ni mzee zaidi ya mama yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama wewe ni mzee. Kwa hiyo naomba unisamehe, inatakiwa tu uondoke, eti uende nyumbani. Mimi na wewe ndio basi tena. Kwa baba hajaafiki swala.
Sijapenda tabia zako na babako.
Ndio hivyo, kwa nitafanyeje?